Mi hata hizo sanaa zenye hizo, yani sio kwamba eti inatulipa hivyo, yani nafanyaga basi tu kwa sababu sina kwa kwenda. Lakini hata leo hii wakisema wao wamechoka nisiendelee kufanya, mimi naacha. Comment nasoma, ukiandika upuzi na kublock. Wenye hela wengi ni wanene kama mimi. Sijai kuona mtu mwenye hela mwembamba. Huli vizuri, kwa nini uwe ne? Kwa hiyo kama we unaangalia watu ukahisi labda huyu ana hela ndo nizae naye.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Ya mtazamaji wa IPM TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu mimi naitwa Helen Chionda na niko na mtumishi wa Mungu, mtu fulani mashuhuri, na kiukweli mimi namkubali sana na ndio maana nimemtafuta hapa. Habari yako?
Ni salama.
Mzima?
Mi mzima. Ningekuwa naumwa ungesikia tu social media.
Basi sawa. Mimi napendaga the way ambavyo unaongeaga taratibu, yani hauna haraka. Napenda sana kiukweli.
Ya unavyozaliwa, unazaliwa sehemu fulani, unakutana na accent ya pale, kwa una adapt pale. Kwa sio kitu unaamua. Ndio maana unakuta ukizaliwa Uchagani una adapt accent za Kichaga. Kwa ningezaliwa labda USA huko nje ya nchi, ningekuwa na slang ya kuongea Kiingereza hivi na hivi. Lakini basi tunashukuru Mungu hata nilizaliwa hapa, sio sawa na kutokuzaliwa kabisa.
Basi sawa, yule ambaye anakutazama sasa hivi anatamani kufahamu jina lako kabisa vizuri kabisa, ni wa muda mrefu, lakini sio mbaya ukimwambia mtazamaji jina lako.
Jina langu ni Hakika Ruben, ya, ni mwanamuziki lakini pia ni comedian, actor, host, mkulima.
Okay.
Yeah.
Safi. Mimi ninavyokuona kwenye mitandao ya kijamii nikahisi nikikuona hivi utakuwa kuna utofauti. By the way, wewe ni mzuri sana.
Glory to God. Utukufu kwa Mungu. Yeah.
Safi sana. Hakika tuko na wewe siku ya leo. Kuna wengi wanakufahamu kwenye mitandao, ushachafua sana kwa mambo ambayo unayafanya, wanakufahamu. Lakini sio mbaya kwa yule ambaye labda ndio kwa mara ya kwanza anakutazama. Unajua watu wanazaliwa, wanakuwa na vitu kama hivyo. Tukufahamu tu kwa uchache tu, Hakika ni nani na vitu kama hivyo.
Hakika Ruben ni comedian, msanii kwa ujumla. Mimi ni multipurpose, nafanya vitu vingi, nachekesha, nafanya serious, I also, lakini pia ni mfanyabiashara. Lakini ni mtu ninayejiheshimu, lakini ukiniangalia mimi unakuwa umemuona Mungu direct. Kwa sababu ndani yangu kuna Mungu.
Okay. Kwa lugha nyepesi tunavyofahamu tuseme wewe umeokoka.
Ndio hivyo nimeokoka, tena sio wale wa wokovu wa kusema tu nimeokoka. Mimi ni born again kabisa. Yaani usilete mchezo. Yaani kuna mtu ukiona anaongea tu mpaka unasema yaani huyu siku nitamwekea mikono ataanguka pepo huyu. Hata amini.
Safi sana. Tunaomba pia tufahamu kuhusu comedian. Sasa hivi naona mmejitafuta, mmejipata na kuna sehemu ambapo mnaenda. Ushirikiano wenu ukoje katika kazi zenu wenyewe kwa wenyewe? Kwa sababu siku zote tunaaminigi mtu mbaya hatoki mbali, anatoka humo humo karibu. Sasa tuone kwenu ushirikiano ukoje, maana tukiangalia kama muziki labda wanaofanya muziki labda wa Nigeria, tunaona wana ushirikiano mkubwa sana, wanasapotiana sana. Turudi kwenu Tanzania, watu wa comedian mkoje katika swala zima la ushirikiano?
Ushirikiano ni mzuri pale inapokuwa inabidi ushirikiano wa kufanya jambo fulani, lakini kama haiwezekani basi kila mtu anafanya mambo yake, kwa sababu kila mtu ametoka kisanaa kivyake. Ya, kwa jukumu la kumsupport mtu au kuhitaji kusupport mtu ni uamuzi wa mtu mwenyewe. Ya, kwa unaweza ukasapotiwa au usisapotiwe. Unapokuwa hujasapotiwa haimaanishi kwamba ni wajibu watu wa kusupport. Unatakiwa usimame mwenyewe. Kama ambavyo mtu anazaliwa mwenyewe, lazima ujue kuwa jukumu la maisha yako ni la kwako, jukumu la sanaa yako ni la kwako. Usiwe unakaa una complain sisapotiwi, sisapotiwi. Wengine tunaogopa kuwasupport watu kwa sababu people change. Watu wanabadilika mbeleni huko ya.
Unasupport mtu kesho anasema ulikuwa unajipendekeza.
Ishatokea sana hiyo.
Sana tu mimi kuna watu wengi tu nimewasupport, lakini at the end of the day wanaleta nani negative energy. Yeah. Kwa basi cha kushukuru Mungu tunakuwa tunaendelea kuishi.
Da, ise hatari sana. Sasa turudi katika shughuli zako hizi ambazo unakuwa unazifanya. Unafanya vizuri by the way. Sasa hivi tumeona kuna project ambayo unakuwa unaifanya ya kuimba nyimbo za zamani zile. Hii maana yake nini? Tunaona una posti posti sana hivi.
Eti maana yake nini? Kwani si kitu kinapostiwa pale kiko wazi kabisa afu unaniuliza maana yake nini? Nyimbo ile maana yake ni nyimbo ya Injili. Haina maana yoyote kubwa kwamba unaona kama kuna something behind, hamna. Si just challenge. Na sio nyimbo tu ya zamani moja, such loving, inakuwa such loving songs zile ambazo zilipendwa zaidi enzi hizo. Na nilifanya na kina Machanja kwa ya tulipata hiyo idea kwa sababu niona wao pia wanafanya na mimi pia huwa nafanya, lakini sio sana. So I thought like tukionana na tukafanya kakitu katakuwa ka strong kitu. Yeah.
Na kuna impact yote ambayo mnaiona sasa?
Impact ni kubwa. Kwa mfano ile video tuliotengeneza ya imeenda na tumekusanya kama milioni 6-7 hivi kwa ile video moja ya.
Okay. Safi. Kuna mahusiano gani kati ya uchekeshaji na mavazi, kuvaa mavazi ya kike kwa wasanii wa kiume? Kwani mkivaa nguo zenu za kiume hamwezi mkatoboa au mambo hayawezi kwenda?
Yaani huwezi, sio kila kitu ambacho wewe ukipendi watu wote hawakipendi. Unaona bwana. Na mpaka vimewekwa duniani maanake kuna watu wanavitumia. Kwa kama wewe upendelei makomedian wakivaa magauni, kuna watu wanapendelea. Kwa hiyo ukisema wewe unajua huyu anavaa magauni simshabiki na ana followers milioni 1. Kwa wale followers milioni 1 ni vichaa au wewe ndo huna, ndo mwenye tatizo. Kwa kama wewe upendelei content za watu waliovaa magauni, kuna makomedian wasiovaa nini? Magauni, unaenda unawaangalia wale wana, kuna kama wewe unapendelea wenye magauni wapo hapo. Kwa hiyo sio lazima kama wewe huwapendelei watu wote wawachukie. Wewe kama unamchukia mtu mchukie wewe kama wewe, usishawishi na watu wengine wamchukie. Watu wavae magauni, wavae bikini, wavae wanavyoweza wao. As long as uvunji sheria za nchi basi. Sababu kuna watu wanatumia hivyo vitu bwana. Kwa hiyo wewe tu ni kujionanilia, kujitahidi kwenda sehemu ambayo wewe unaona uko comfortable. Huwezi kujipea stress kwa kuhangaika na page ya mtu. Mtu mwenyewe unasema umpendi, anavaa magauni na kila siku anapost. Na wewe ndo unakuwa wa kwanza kwenda kucomment. Watu wenyewe wanaompenda wa comment chochote, wana view tu wanaenda. Wewe ndo una comment hii mbaya, sijui nini, unazidi kumsupport zaidi.
Sawa. Wewe ni mtu ambaye huwa unasomaga comment na unajibu au
Comment nasoma, ukiandika upuzi na kublock. Siwezi mimi kuhangaika miaka yote na page yangu kutengeneza platform afu nikuache pale unajiachia tu vara, unaandika unachotaka. Na mimi nikikublock kwenye page yangu hata sijuagi walioblokiwa wako wapi. Kwa basi ndo hivyo inakuwa kwa heri ya kuona
amepotea?
na unakuwa ushaenda hivyo.
Hatari sana. Sawa, na labda tufahamu Ruben kutoka kwako, kitu gani ambacho unahisi kwamba kwa sanaa hapa ambapo imefikia, kitu gani ambacho unahisi kwamba serikali ikiweka mkono katika eneo hili basi tutazidi kufanya vizuri? By the way, mnatuchekesha, mnatufanya siku zetu zinakuwa nzuri sana kwa kuwatazama. Kitu gani ambacho unahisi kikifanyika basi mambo yatakuwa mazuri zaidi?
Kitakachofanyika na mambo yakawa mazuri zaidi, kuna hizi kama platform Instagram, TikTok na Facebook bado hatulipwi huko. Kwa hiyo ukipost zile content inakuwa ni as free, haulipwi chochote. Lakini nchi nyingine, kwa mfano mimi nina page mbili. Nina page ambazo nimefungulia German, nina page ambazo zimefunguliwa TZ. Zile za German nalipwa.
Okay.
Nikipost content pale wananilipa. Unaona, lakini za huku Tanzania huku haulipwi chochote, yani unalipwa tu matusi, Unatukanwa ndo shukrani. Yaani mpaka kuna muda mafansi wangu naonaga kama punda hivi. Kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Unapigwa mateke basi. Unaona bwana, mi hata hizo sanaa zenye hizo, yaani sio kwamba eti inatulipa hivyo, yaani nafanyaga basi tu kwa sababu sina kwa kwenda. Lakini hata leo hii wakisema wao wamechoka nisiendelee kufanya, mimi naacha. Naacha basi, mambo yasiwe mengi. Kwa sababu mimi ujue mimi nafanya kwa ajili yao. Mi sio maskini hivyo kwamba eti ndo sanaa hiyo ndo bila sanaa nitakula. Hamna, si wamenikuta mkubwa hivi tayari. Mi mamangu unajua amenitunza vizuri sana. Alafu mamangu mi ni tajiri. Mamangu mi kila akiondokaga asubuhi ananiachia 400,000 ya kula basi. Kwa hiyo sio kwamba eti uko kwenye sanaa ndo mmeniinua. Oh, tumekusupport umefika hapo ulipo. Kwani mimi nilisema nataka kwenda huko? Labda wao ndo wamenivuta. Unaona? Kwa yani mtu akija kwenye peji yangu asione kama yani ananisaidia sana, akivyupa ananisaidia, hamna. Mimi nafanya content kwa ajili yenu. Hata leo hii mkasema oh tumechoka sijui nini, hatukutaki, haina shida, tunaweza tukaishia hapo hapo.
Hatukutaki.
Watu wanaachana, wamekaa kwenye ndoa miaka 30, wana watoto wanaachana, sembuse mimi na mashabiki wa mind their own business, na mimi niendelee na mambo yangu. Basi mimi nina mambo mengi sana ya kufanya. Nyumbani kuna nguo nyingi za kufua, naweza nikakaa niangalie TV, sio lazima nikae na wahudumia kama mmechoka. No.
Hatari sana. Mtazamaji wa IPM TV, hayo ndio maneno yake Hakika. Anakuambia wewe hapo ambaye ni kama umuelewi elewi hivi, lakini cha kushangaza unang'ang'ana tu kwenye akaunti zake na kuendelea kumfuatilia. Sasa Hakika, umezungumza kwamba mama akiondoka asubuhi anakuachia 400,000 nini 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 na vitu kama hivyo, mamako tajiri sana. Kwani wewe unakaa bado na wazazi?
Nakaa na wazazi ndio.
Haujaoa?
Nimeoa lakini muda mwingi nakuwa kwa wazazi. Yaani kwenye ndoa naenda ila sio kiivo sana. Muda mwingi mi siwezi kumwacha mamangu pale na babangu wako wenyewe.
Ila unaweza kumwacha mke akaendelea tu na maisha yake.
Sasa mke si tumekutana ukubwani, unamwacheje mzazi? Sasa mzazi angeamua kugoma asishiriki tendo, ungekuwepo leo. Yeye ndo source. Yaani mzazi ni kama shina. Mke si unaweza ukabadilisha ukapata mke mwingine, lakini mzazi huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilisha mzazi. Mke unaweza ukachagua, huyu unamtaka, huyu simtaki, lakini mzazi hatukizaliwa ukajikuta umezaliwa na mzazi kichaa, utagoma. Basi unasema ndo nilipofikia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo huwezi kusema unaondoka kiurahisi tu, mimi wazazi wangu watajisikia vibaya. Kuona kuwa kwenye ndoa huko, then napata likizo ya kwenye ndoa narudi nyumbani.
Oh.
Ndoa nazo ni kazi ujue. Yaani kukaa tu na mtoto wa mtu, yaani kukaa na mtoto wa mtu mpaka umauti umkute. Wewe unaona ni kazi ndogo hiyo. Yaani ndoa, kwa hiyo unakaa, unakaa, unakaa kwenye ndoa. Baadaye unamwambia naomba nipe hata ofu ya kama mwezi hivi nikapumzike. Unaenda unapumzika. Tena unarudi kwenye changamoto za ndoa.
Wewe unafanya hivyo na watoto? Na watoto na wenyewe wanaenda wapi sasa?
Watoto wangu wote wanashinda sana shuleni. Hawasomi shule za kawaida. Mtoto wangu mi wa kwanza yuko form 6 sasa hivi.
Hongera sana.
Kwa hiyo toka akiwa mdogo ameanza kusoma nursery boarding. Shule ya msingi boarding, sekondari boarding, mpaka sasa hizi form 6 boarding. Yaani ni mtu tunaonana tu likizo. Basi.
Na hii kwa nini umeamua kufanya hivyo sasa?
Si niko busy, mimi ni single father kwa sababu huyo mtoto nilimpata nikiwa tu shuleni. Ni muda mrefu sana nimpata nikiwa shuleni na huyo mdada alishaolewaga huko na maisha yake. Alafu unajua yeye alijua labda mimi akizaa na mimi yeye atakaa na mtoto afu mimi niwe nampa child support nini. Akajua nitashindwa kumtunza. Nikamchukua mtoto nimekaa naye mwenyewe.
Ukaona mambo yasiwe mengi bana.
Mambo yasiwe mengi, nimekaa naye mwenyewe na nimemtunza mpaka hapo alipo. Kwa hiyo sio tu kuna malalamiko ya masingomaza, hata masingofaza pia tuna malalamiko. Kama mtoto amekuja kwangu manake yeye inatakiwa alete child support, si ndio?
Kabisa kabisa. Kwa sababu wewe ndio unamhudumia.
Lakini mimi sijawahi kumuomba chochote as long as yuko wapi kwenye ndoa yake huko. Lakini what I wonder to God, kwenye ndoa yake sijawahi kuona tena ana mtoto. Ndo huyo huyo.
Wacha bwana we.
He.
Aha, malipo ni hapa hapa duniani.
Kuna namna aliondoka vibaya hivi.
Sisemi kwa ubaya, lakini yani ni kama tu nasema malipo ni hapa hapa duniani, sio kiivo. Hana hata mtoto huko aliko. Mchagua nazi.
Pata koroma.
Sijasema mume wake ni koroma, ni wewe ndio ulisema koroma. Unataka kuniingiza matatizoni nionekane mimi ni bita X. Ah, hamna. Nawaombea heri.
Basi sawa. Sasa kuna aka tabia kaka wadada wengi sana wa mjini akimwona mtu fulani maarufu ana pesa zake mjini, mfano kama hapa Hakika, anaenda kujitegesha hivi, akipata mimba mtoto hivyo atatafuta star mwingine au mtu fulani mwenye pesa, anaweza kawa na watoto watatu kila mmoja na baba yake, ili mradi tu apate hizo support za kulea watoto. Na kitu gani cha kuzungumza nao
Wewe uliwahi kuwa tajiri?
mpaka sasa hivi?
Wewe ni tajiri? Basi kama wewe ni tajiri nafikiri unaelewa. Matajiri wengi hawajionyeshi. Mtu mwenye hela huwezi ukamuona hivi kwa macho. Watu wenye hela hawaendi kujionyesha huko klabu, wanaletewa kibango sijui nini, huwaoni huko. Mtu mwenye hela hawezi akashinda klabu asubuhi, usiku mpaka asubuhi. Mtu mwenye hela kwanza ndo kwanza anarudi zake saa 2 nyumbani, amechoka kazini. Huwezi ukamuona huko. Mtu mwenye hela hata vaa yake ni ya kawaida. Wenye hela wengi ni wanene kama mimi. Sijawahi kuona mtu mwenye hela mwembamba. Huli vizuri, kwa nini uwe naye? Kwa hiyo kama wewe unaangalia watu ukahisi labda huyu ana hela ndo nizae naye, ndo utakuwa unazaa na watu kumbe wamekutapeli, hata hawana hela. Kwa hiyo kama hiyo ni biashara yao, lakini kwa hapa mjini nimeona hizo mambo zipo sana. Sio kwamba watu wengi wanataka kuzaa na wenye hela, lakini watu wengi sana wanafanya utapeli kwa kutumia mapenzi. Guys, tuwe makini, tuwe makini. Watu wengi sana wanafanya utapeli kwa kutumia mapenzi. Yaani anakurubuni kama anakupenda, anakupenda, anakukoleza, anaanza kukuomba hela. Akishaona hapa tu sasa umeshakolea, unaanza kuombwa hela. Utaombwa hela, utaombwa hela, zikiisha anahamia kwa client mwingine. Yeah. Kwa watu wengi wanajiuza, yaani watu wengi wanajiuza, sema wanajiuza professional.
Tatizo hilo.
Hasemi anajiuza, lakini ana date na wewe, anakuwa anasema naomba hela ya kitu fulani, naomba hivi, nataka kuja kwako nitumie nauli. Ni wewe unajiuza tena unafanya hadi deliver kabisa.
Na usipotuma na ya kutolea pia tatizo.
Kwa kikubwa uzima.
Kitu gani ambacho unatamani mtazamaji wa IPM TV aweze kukifahamu kutoka kwako? Yaani unaona kwamba hiki, yani hata kama God ndo akinichukua leo nishakiongea tu fresh.
Kitu ambacho wanatakiwa watu wajue kwamba Mungu ananipenda sana. Mi hata sijawahi kuconcentrate na watu wanaongea nini kuhusu mimi. Mimi naangalia Mungu ana, kwa sababu yeye ndo mwenye final say. Yeye ndo mwenye final say, na kuna utofauti. Nyinyi ni watu wa Mungu, wengine ni watumishi wa Mungu, lakini just imagine mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo nyinyi wote mko chini ya babangu. Kwa hiyo hata mkiongea, ninao uwezo wa kuzungumza na babangu akakushughulikia. Ni vile tu sina roho mbaya hiyo. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Mungu. Unapokuja kwenye page yangu ni treat kama mtoto wa Mungu. Unaona bwana. Kwa hiyo usinichukulie poa, yani usinichukulie kawaida. Mimi ni mtoto wa Mungu. Alafu pia mimi ni mtu ambaye nimefanikiwa sana. Sema sipendagi kuwaonyesha mafanikio yangu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mimi niko vizuri na maisha mazuri kabisa. Niko salama, hata msijali. Wale mafansi ambao mlikuwa wa kwangu mkahamia kwa makomedian wengine mkachiti, mkaenda fans mmoja anakuchiti, unamkuta ana comment kwenye page ya mtu huko, nafurahia, anacheka, the same tena anakuja na kwako. Concentrate na comedian mmoja. Mimi sitaki mashabiki wanaocheat. Unaona bwana, umeamua kuwa huko, kuwa huko. Yaani usiwe huku huku na huku.
Basi sawa, asante sana kwa time yako.
Bibi.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.